Jipya pamoja na kinanda ambavyo ni mali ya parokia hii sasa ya Mtakatifu Yosefu Mashati. Tunakuomba kwa heshima na taadhima uweze kuvibariki. Karibu Baba Askofu.
Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi, wewe ulituumba na ukatukabidhi dunia na ukapenda tuitishe, ili kwa kufanya hivyo tuweze kuenzi na kuiendeleza kazi yako ya uumbaji pamoja na uzuri wake wote. Ee Mungu Mwenyezi, pamoja na kutuumba kwa mfano, kwa upendo wa ajabu, yaani kwa mfano na sura yako mwenyewe, ulipenda pia kumpatia mwanadamu zawadi mbalimbali za kumsaidia katika mahangaiko na juhudi zake za kumudu maisha. Miongoni mwa zawadi ulizotujalia zinazomsaidia na kumrahisishia sana mwanadamu kumudu na kufanikisha majukumu yake ya kila siku ni pamoja na vyombo vya usafiri kama vile ndege, merikebu, gari moshi, gari, pikipiki na baiskeli. Vyote hivi vinampunguzia makali ya uchovu wa safari. E Bwana Mungu wetu, siku hii ya leo tunakushukuru sana kwa kutujalia zawadi ya gari jipya litakalotumika katika huduma za kiroho na kichungaji katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi hapa Mashati. Tunakuomba ee Mungu Baba uliye asili ya ufadhili na baraka zote za mbinguni, upende kulibariki gari hili ili kwa baraka yako liweze kubaki salama daima, na mapadi wako watakaokuwa wanalitumia katika safari mbalimbali za kichungaji waweze kufika salama salimini katika safari husika. Pia tunaomba wale wote watakaoendewa na gari hili kwa ajili ya huduma za kiroho na za kichungaji, huduma hizo ziweze kuchangia katika hamu na juhudi zao za kutafuta wokovu. Hatimaye sisi wote tuliopo safarini kurudi kwako tuweze kufika salama kwako na kushiriki nawe wokovu wa milele ambao ndio kikomo cha juu kabisa cha mwisho wa mwanadamu uliyemuumba kwa mfano na sura yako. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Tutamuomba sasa Mhashamu Baba Askofu aweze kukata utepe wa ile gari ili sasa tuweze kufungua milango ya gari.
Basi kwa heshima na shukrani kwa Mungu tunakata sasa utepe wa gari hili ili libarikiwe na lianze kutumika. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Bwana Bariki vitu vyote. Tunakuomba kwa wema wako upende kubariki kinanda hiki kilichotolewa kwa ajili ya kuboresha liturujia takatifu katika maadhimisho yetu ya wokovu. Tunaomba kwamba kila tutakapokuwa tunatumia kinanda hiki kwa nidhamu kama unavyopenda wewe na kama inavyoelekezwa na kanisa, tukitumiapo kwa ajili ya kukushukuru na kwa ajili ya kukuomba, tuendelee kupokea baraka nyingi kutoka kwako wewe uliye chimbuko la baraka zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Na sasa tunakata pia utepe wa kinanda hiki kianze kutumika kwa ajili ya nyimbo za liturujia takatifu.
Tunakwaya wimbo.
Kwa kushukuru zaeni ndio. Tumsifu Yesu Kristo. Tunapomshukuru Mungu kwa kutujalia zawadi hii, kama pia tulivyofanya kule kanisani, tunaendelea kuwashukuru wale wote waliotusaidia kwa namna ya pekee tukaweza kupata chombo hiki. Kwanza kabisa napenda tumpongeze sana Baba Paroko pamoja na msaidizi wake kwa mahangaiko yao ya dhati kabisa kupata chombo hiki cha usafiri. Walitengeneza taratibu mbalimbali, wakatengeneza sala mbalimbali, wakatengeneza matembezi mbalimbali ya kikanisa ya kiinjili kwa ajili ya kuhamasisha watu kuanzia na nyinyi wana Mashati wa Mtakatifu Yosefu ili kupata chombo hiki. Tunakushukuru sana Baba Paroko na wote pamoja. Tunawashukuru wote walioko mikoani, wote walioko nje ya nchi ambao wameshiriki kwa namna ya pekee kabisa kutupatia chombo hiki. Kama unavyofahamu, vyombo vya namna hii si kwa ajili ya mtu mmoja, ni kwa ajili ya huduma za kiroho na za kichungaji Pale zawadi hiyo ilipowekwa. Na hili gari ni kwa ajili ya huduma hapa parokiani Mashati, sio kwa ajili ya mtu mmoja, wala baba paroko pia hana mamlaka ya kulichukua afanye nayo mambo yake, afanye nayo safari za kwenda huko Kenya kusalimia marafiki zake. Hairuhusiwi. Kama ni lazima aende huko atumie gari binafsi. Hii ni kwa ajili ya parokia tu, shughuli za parokia, huduma za kiroho na za kichungaji za waamini wa parokia Mtakatifu Yosefu hapa Mashati. Halidhaniwi kuzunguka zunguka kufanya mambo mengine, ni huduma tu. Kama ni kuchukua waimbaji wanaimba mahali, wanaimba mahali sawa, sio la kubeba mchanga, sio la kusafirisha mbao, sio la kusafirisha mbao ziende mahali pengine. Kamati tendaji, mkiona hivyo mnaninong'oneza ili nije nikalichukue likae mahali pengine basi, na kuwahamisha pia wale ambao wanatumia hivyo, tulete watu wazuri wanaotunza gari. Lakini tunaamini kwamba baba paroko wenu pamoja na msaidizi wake watafanya hivyo. Sasa mimi nawakabidhi kwa sababu ndio wanaotunza mali ya kanisa hapa parokiani. Mali zote za parokia ziko chini ya baba paroko na msaidizi wake. Kwa hiyo tunaomba kamati tendaji.
Wengine kama tendaji.
Kwa hiyo hii ni mali yenu, ni mojawapo ya mali za parokia, muzitunze. Tuwapongeze. Okay. Basi na kinanda pia tunaomba kitumike vizuri, kama kweli kimenunuliwa kwa bei kubwa namna hiyo na kutoka mbali namna hiyo, tukipe heshima. Kwanza pia kichezwe kitaalamu, sio kila mtu tu, sio kuja kujifunzia muziki hapa. Tunaomba baba paroko utafute pia wataalamu wa kinanda ili waweze kuboresha, waweze kweli kukoleza liturujia takatifu katika misingi yake. Wengine wanacheza kinanda wanaenda kule juu kabisa, hata nyimbo hazisikiki, wanapiga tu, maana sio mahali pa kujifunzia. Hiki ni kinanda cha juu na kipatiwe wataalamu wa muziki, wataalamu wa vinanda. Tunawapongezeni sana. Hapa parokiani kwenu mnaenda vizuri, na kama tulivyosema kule kanisani, Mwenyezi Mungu ameona imani yenu, upendo wenu na umoja wenu, mahangaiko yenu na sadaka. Mlifunga mkanda mkaweza kupata chombo hiki kwa haraka kabisa. Kumbe basi naomba kwa kweli juhudi hizo ziendelee, na hasa kwa kumalizia ile groto kwa haraka kabisa, tuanze nyumba ya masista. Hiyo ni miradi mikubwa baba paroko, lakini kuna mambo mengine kwa haraka haraka kila napoingia kwenye parokia hilo naona bado. Yaani kuna mambo mengi sana yamefanyika hapa mazuri na watangulizi wako, lakini bado hatumalizi. Kweli napopanda hiyo barabara hapo sasa, kwa kweli jamani, barabara ya kuingia kwenye kanisa la Mashati kweli, yani limekaa kaa tu. Kwa nini tu jamani isiwekwe walao, yani iwekwe concrete, mtandike na kibao vizuri pale, karibu parokia Mtakatifu Yosefu iliyotoa baraka na neema nyingi katika kanisa, karibu. Yani mweka hapo liubao, yani kuna kanyaga kwenye udongo. Hii njia inakwenda wapi? Wote huku si kwetu. Sasa ni kwa nini msianze taratibu na kanyaga kwenye mawe miaka yote? Baba paroko hapo uangalie pale mnapoweka magari. Kweli watu kutoka Dar es Salaam, kutoka Arusha, kutoka Tanga wametusaidia vyombo vizuri namna hii. Wakija na gari lao uzuri kweli wanapaki kule kwenye udongo. Kuna shida gani? Si mnaweka tu pale concrete kabisa, yani mahali pazuri tu pa kupaki magari. Mkienda kule kanisani, katibu Father Gaso naomba unikumbushe. Kule kanisani zile taa hapana. Zile taa zimeshapitwa na wakati kwenye kanisa kubwa na nzuri kama hili. Kwa hiyo nikumbushe, nimwambie Deo ni kijana wetu, ni mission wa jimbo. Yaani akaangalia hizo taa pamoja na mapadi na baba paroko, atawaelekeza taa nzuri za siku hizi za kuweka kwenye nyumba ya Mungu. Kule ni kwa Yesu. Yaani tumeweka vile vinani vya zamani kabisa, yani kama vya kwenye tochi kweli. Alafu vimezunguka kanisa lote hata kule altareni. Hiyo iondoke mara moja. Nitampeleka mtaalamu atawaelekeza vizuri tu. Anatuelekeza vizuri sana kule mjini. Kumbe ninaona kuna mambo mengi ya kufanya.
Na mambo mengi ya kufanya hapa parokiani. Parokia yenu ina heshima ya pekee. Imetoa watoto walioko sehemu mbalimbali ulimwengu wote, Canada, Ujerumani, Marekani, India, kila mahali wapo maaskofu. Sasa ni parokia ya heshima, lazima iwe ya viwango katika kila jambo. Kwa hiyo mumefanya vizuri, lakini naona pia bado sana masista wameondolewa katika parokia hii, wameondolewa. Parokia kongwe kabisa wameondolewa. Yaani mfanye haraka mwarudishe, warudi mahali pao. Ndio wamesali sana, tunapata vitu kama hivi, sio sisi, ni kwa sababu ya sala za watu kama hao. Kumbe nawashukuru sana, nawapongeza sana kwa yote, lakini kwa kweli bado. Lakini kwa vile Mungu anawapenda na mna watu wengi waliowazunguka wanaounga mkono, nendeni mbele daima, msihangaike, mtaweza. Pamoja na Yesu mnaweza. Pamoja na umoja wenu na mapadri wenu walivyo wachapakazi, mtaweza. Kumbe tunawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu. Hongereni sana.
Mhashamu Baba Askofu, mpendwa Padre Gasto, Padre Msemo, kamati tendaji na waumini wote, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumefikia hatua hii kwa muda mfupi, miezi 6 tangu nimekuja hapa, tumeweza kupata chombo hiki cha usafiri.
Miezi 6 ikifika 12 utaona mambo ya ajabu hapa.
Kwa hiyo Baba Askofu, tuendelee kuahidi kwamba tutaendelea kushikamana, mshikamano pamoja na namna ambavyo tuko na waumini, tunavyoelezana, tukipangilia kitu basi wanasikiliza na tunatekeleza. Ombi kwetu sisi, uendelee kutuombea, jitahidi, tutafanya kama ulivyosema. Kweli mambo yako mengi ya kufanya, ni parokia kongwe, lakini inatakiwa iwe ya viwango. Basi tutajitahidi kwa uwezo wetu wote, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, kuiweka katika viwango. Basi waumini, kwanza niwashukuruni sana kwa uvumilivu wenu, kwa muda wenu siku hii ya leo. Najua kwamba ni siku ya kazi, lakini mmetoka mkaja kwa ajili ya kupata baraka. Basi tunamwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaneemesha kile mlichotoa pale mlipotoa, yeye mwenyewe abariki, arudishe, ili tuendelee kupata vitu vingi na tuweze kumtumikia yeye. Tunaomba hayo kwa maombezi ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi, somo na msimamizi wa parokia yetu hii ya Mashati. Ambia Baba Askofu, nilikuwa namtania nilipokuwa kule Pasua, niliagiza gari kama hili, ile parokia ni ya Bikira Maria mkingiwa dhambi ya asili, mchumba wa Yosefu. Sasa alinihamisha akanileta katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi. Sasa na mchumba wake nimemnunulia gari Baba Askofu.
Hongera sana.
Asante Baba Askofu. Basi tuendelee kupambana, naamini Mwenyezi Mungu atazidi kutubariki. Basi mimi niwatakieni siku njema na mafanikio tele katika shughuli za kila siku. Ni wewe Baba Askofu kwa ajili ya baraka.
Asante. Na Mtakatifu Yosefu pia ni kioo cha usafi. Bikira Maria kama ulivyokuwa kule, ni ulisema kwamba alituambia eti gari ni makulata kama Bikira Maria mwenyewe, na sasa Mtakatifu Yosefu pia ni makulata, anang'aa katika usafi wa moyo. Kumbe unaendelea kufanya vizuri, umemhamishia sasa Bikira Maria hapa, mchumba wa Bikira Maria yuko hapa. Kwa hiyo endeleeni basi kumkimbilia mama yetu Bikira Maria pamoja na mume wake Yosefu, na maombezi yao yana nguvu sana, yataendelea kumimina baraka za ajabu mahali hapa. Hongereni sana. Na sasa tufunge kwa sala ya Baba yetu, tuendelee kumwomba Mungu atuunganishe, tuwe wamoja, watoto wote wa Mashati, watoto wote wa kanisa wenye nia njema, tuendelee kuwa wamoja. Yeye ni kama baba yetu, kama baba yetu ndiye anayetuunganisha. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, samehe makosa yetu tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani ya Kristo.